Kuna mtu mmoja anasema moyoni, sasa tufanyeje ile Yanga iweze kushinda? Narudia tena. Ili Yanga ishinde, hata wazee fulani watokee hadharani mbele za watu, makamera wa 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 ya wamulike, waseme hivi, jamani, inawezekana kwa moja ama nyingine tumewakosea, tumekuwa na kauli zinazokera na kuumiza. Tunaombeni msamehe vijana wetu. Hawa ni vijana bado. Yanga inahitaji ushindi kwa heshima ya klabu na heshima ya mashabiki na nchi kwa ujumla. Akitamka tu hivyo imeonyesha nini? Kushuka. Akishuka Mungu anampa nini? Neema. Neema ni nini? Neema ni mbegu inayopandwa kwa mtu au kwa kitu, alafu matunda ya hiyo mbegu yanazaa nini? Utukufu. Utukufu maana yake nini? Kustawi kwa jambo, kufanikiwa kwa jambo. So wazee wakitokea tukisema tu jamani, msameheni Ally Kamwe, sameheni mashabiki, sameheni wapenzi waropokaji wa mpira. Yanga inahitaji kusonga mbele kwa maombi yenu wa Tanzania na watu wote. Hebu tuache haya mambo mengi. Sisi watumishi wa Mungu tunasema tu, Baba, liangalie neno lako upate kulitimiza, si ndio? Hawa wameshuka, wamekuwa watii. Watii unawapaga nini? Neema. Yanga mechi inayokuja TP Mazembe, si ndio? 2. Yanga inapiga 2. Sio inapigwa, inapiga. Wakitokea watu. Wasipotokea watu, ilitakiwa ipige 2. Itapigwa ngapi? 2. Nilifundisha hapo kuhusu nabii. Kuna nabii aliyetabiri kwa kuumba, kuna nabii aliyetabiri kwa kuona. Mimi hapa natumia mtaji wangu wa kinywa. Sema amen.